Taifa la Kongo ndio taifa ambalo miaka nyuma lilikuwa na bendi nyingi ambazo zilifanya vizuri duniani kote, lakini kulikuwa na bendi ambayo ilipendwa na watu wengi, yenyewe ndio bendi bora ya muda wote kutoka pale nchini Kongo itwayo TPOK Jazz. Bendi hii ambayo iliongozwa na nguli wa muziki kutoka pale nchini Kongo, hapa na mzungumzia Franco Luambo Makiadi. Huyo alikuwa ni moja ya mtu mashuhuri kweli kweli, mwanamuziki nguli kutoka pale nchini Kongo. Kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza mara baada ya Franco kufariki dunia mnamo mwaka wa 1989, ni kwa nini nafasi yake ya uongozi wa bendi hii ya TPOK Jazz ukaangukia kwa Simaro Massiya Lutumba? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, na sisi hii leo Bongo Super Media tunakwenda kufafanua ukweli ni kwa nini Lutumba Simaro Massiya ndiye aliyekuwa mrithi wa Franco Luambo Makiadi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Francois Luambo Luanzo Makiadi huyu ni mzaliwa wa tarehe 6 Julai ya mwaka wa 1938 na alifariki dunia mnamo tarehe 12 Oktoba ya mwaka wa 1989 akiwa ameiacha bendi yake aliyoianzisha yeye mwenyewe mnamo mwaka wa 1956, bendi itwayo TPOK Jazz, bendi mashuhuri kweli kweli iliyowahi kufanya vizuri pale nchini Kongo. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Simaro Massiya Lutumba huyu ndio mtu ambaye alirithi nafasi ya uongozi katika bendi ya TPOK Jazz mara baada ya mwamba Franco kufariki dunia. Ni kwa nini? Sababu ni kuwa Franco Luambo Makiadi wakati akianzisha bendi hii ya TPOK Jazz mnamo mwaka wa 1956, miongoni mwa watu wake wa kwanza kabisa alikuwa ni Simaro Massiya. Huyo alikuwa ni mpiga gitaa nguli kweli kweli, lakini pia alikuwa ni mtunzi wa bendi hiyo. Hivyo Franco alianza na Simaro Massiya, ndio wasanii wengine wakafuata kama kina Josky Kiambukuta, Sam Mangwana, Madilu System na wengine mbalimbali, lakini Simaro Lutumba ndiye aliyeanza, ndio maana akawa mrithi wa bendi hii ya TPOK Jazz. Na ikumbukwe pia kwamba Simaro Massiya alikuwa ni mkubwa kuliko Franco Luambo, kwa sababu Franco alizaliwa mnamo tarehe 6 Julai ya mwaka wa 1938, kwa maana alizaliwa mnamo mwezi wa 7, lakini upande wa Simaro yeye alizaliwa mnamo Machi 19 mwaka wa 1938, kwa maana alizaliwa mwezi wa 3. Hivyo Simaro Massiya ni mkubwa kuliko Franco. Franco anazidiwa miezi 3 na mwamba Simaro Massiya. Hiyo ndiyo sababu ya Simaro kurithi kuwa yeye ni miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa walioanza na Franco Luambo katika bendi ya TPOK Jazz. Na Simaro kwa sasa ni marehemu. Alifariki akiwa Paris nchini Ufaransa mnamo Machi 30 mwaka wa 2019. Alifariki akiwa na umri wa miaka 81 na bendi ya TPOK Jazz ilimshinda na ikaparanganyika. Lakini Franco alifariki akiwa na umri wa miaka 51. Yapi maoni yako? Unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comment. Bye bye.